Nimekuona unajaribu kuongea kuhusu ujio wa Dogo Rema kwenye Bongo Flava. Umeonaje ujio wake kwanza mpaka sasa hivi?
Ujio wake ni kaja vizuri, ila hajaja, yani hayupo sawa kwa kifupi. Amekuja tumemuona, lakini bado yani hajakaa kwenye mfumo.
Unamaanisha nini unavyosema hajakaa kwenye mfumo?
Hajakaa kwenye mfumo kwa sababu hajajua kuimba. Kwa kifupi. Kwa nini nasema hajajua kuimba? Watu wengi wanaongea mitandaoni. Unajua sisi wa Tanzania tuna matatizo. Sisi wa Tanzania tunafuata mkumbo kwa vitu ambavyo havipo. Leo Dogo Rema sawa, yule ni bahati yake, lakini bado hajakuwa, yani bado hajajua kuimba, hajui. Kwanza kucheza kwenyewe anacheza vitu vimoja tu. Yaani sisi hatuelewi, sijui anafanya comedy yeye na Doto. Si wote wameshakuwa comedian, kwa sababu Doto sasa hivi anakuwa akimuona mtu akimzungumzia Rema, anakuwa anapenda amtafute yule mtu amjue ni nani. Baba yule amesha yakanyaga, wewe umebeba mzigo. Na ndio maana Diamond alimwambia kaka mkuze yule mtoto, lakini hicho kitu sio kitu rahisi. Sio kwamba Diamond amemsifia. Wewe Diamond akamsifia yule Rema.
Kwamba hafai au?
Kwa sasa hivi hafai, kama atakuja kufanya ni baadaye, kama Doto atasikiliza ushauri wa watu. Sio sasa hivi.
Lakini Dogo Rema anapiga show, nadhani unaona na anaondoka
Anapiga show, akapiga show za bure Doto yule. Doto ni star. Doto ana uwezo wa kuomba sehemu popote akaingia na msanii wake na akafanya kazi. Umeona? Doto ni star. Doto hawezi kumkatalia eti Doto kila mahali anaingia. Yule ni star. Lakini ustar wake pamoja na hapo, lakini Doto anacho sasa hivi, yani Doto anakuwa mkali kwa sababu gharama tu kidogo kamfanyia dogo yule vya su vichakula, su vinini, anampa kama hivyo vichai nini. Yani anaona kwake anapoteza pesa nyingi. Hapotezi pesa nyingi. Kwanza Doto hajaanza kumgharamikia yule dogo, su kamgharamikia. Kama amemgharamikia su ni video ya kuna nyimbo yake alitoa weekend su nini hivyo, su weekend nini iko. Ndo katoa huo wimbo su ndo aligharamikia yeye labda hivyo.
na EP pia.
Sawa amegharamikia, lakini Doto anakuwa mkali kwa sababu hizo gharama zake ndogo ambazo ameifanya kwa yule dogo hazijarudi. Hata 100 hajarudisha. Yeye anasema oh milioni 20. Oh kasema oh mimi msanii wangu ukitaka kumchukua milioni 20. Nani tajiri gani mwenye anataka kuharibu hela akamchukua yule pale kwa milioni 20?
Ni msanii ambaye watu wanamkubali.
Nani anamkubali? Wanamkubali kwa nani? Wasanii wenyewe wamkubali. Wao wanafikiri msanii gani eti unajua Doto yule na Doto na msanii wake wanafanya comedy. Eti ukisikiliza nyimbo za ule dogo, yani unafikiri kama unasikiliza mwigizaji fulani wa comedy ana anavyoimba. Mula mna msanii. Na Doto mimi naongea kiukweli, nimwambie Doto anisikilize vizuri. Ule dogo, yani kwa kifupi iko hivi, yule dogo ana future yeye kuwa msanii. Lakini yani kwa kifupi kwa sasa hivi, yani yule dogo ajipange kwanza, ajiweke kwanza sawa. Kuimba hajajua. Kwanza ukimuingiza studio, yani ana mapepe mengi sana. Sisi tuko tunaona video zake. Anacheza cheza vitu ambavyo havipo. Watanzania sisi sio wajinga. Sisi tunajua. Mtu kama tujamkubali hatujamkubali kweli.
Lakini Watanzania wanaonekana wamemkubali.
Nani kamkubali? Mtanzania wamemkubali wale ambao wako karibu na Doto. Doto si mpiga kelele. Doto ni mpiga kelele. Ukitaka kucheka sasa hivi angalia video zake utacheka. Doto ni mpiga kelele. Umeona? Yaani ukitaka kucheka sasa hivi angalia video yote ya Doto ukikutana nao utacheka tu. Kwa hiyo Doto yeye atulie, asilifanye yeye wanamuelekeza yeye, ukimuelekeza someni comment, si na nini na nini. Hakuna watu watatetea ujinga. Yule mtoto ni hajajua mziki, hajajua kuimba. Kwanza kucheza kwenyewe anabahatisha. Baba nisikilize. Unaona Tanzania hii kuna madogo wanacheza, kuna madogo wanasheki vibaya mno. Umeona? Yule dogo hajajua kitu, aendelee kujipanga. Hakuna mtu atatoa milioni 20. Wewe milioni 20 kwanza unaijua au unasikia au unahitaji tu milioni 20.
Umesema Doto Magari ameyakanyaga, unamaanisha nini?
Doto Magari ameyakanyaga kwa sababu gani? Kila mwandishi wa habari, kila mchambuzi yeyote anayechambua kuhusu yule msanii wake anajifanya yeye anakuwa mkali, anamwekea ukali, anataka mjue ni nani ili aanze kumtukana. Umesikia? Sio hivyo, huo sio usanii, huo sio manager. Yeye Doto Magari hajawahi kummanage msanii hata siku moja, ndo ameanza. Sasa nitakuleta mapepe ya nini? Maisha hayaendi hivyo. Hivi udogo Doto Magari anavyoenda na udogo atafanya naye miaka 5 kwenye style ya uimbaji huo huo na watu wakamkubali kama huyu ni msanii. Lazima abadilike. Kwanza hata miaka 2 hawezi baba, hapa Bongo muziki ni ngumi, ni kama ngumi hapa.
Unahisi kwa nini Dogo Rema ametoboa?
Huo nisikilize, katoboa kwa sababu amekutana na Doto. Doto si star. Doto anafahamika. Doto kila sehemu anaingia. Yaani Doto anaweza kukuchukua hata wewe hapo ulipo, akikuchukua wewe unatoka leo leo. Doto ni mtu wa maneno. Sasa akikuchukua wewe unatoka, inabidi sasa sisi watu tutazame kazi yako tujue huyu mtu je, ana kazi, ana kitu? Umeona sasa? Kwa Doto mi kwa ushauri wangu namwambia Doto Magari, narudia tena, asiwe mkali. Kama watu wanaongea wache waongee, lakini yeye hajui kumwambia tu yule dogo, bwana nisikilize, sisi tufanye kazi, uimbaji badilika. Kama hataki kubadilika, Doto Magari amue cha kufanya na yule dogo. Kama ni kwenye mambo ya muziki asimuingize, angalie fani nyingine ya kumpa, kama ni ya kucheza tu kawaida basi asimweke kwenye usanii, kwa sababu wasanii kuna mabilioni ya macho inamwangalia yule dogo, lakini wengi hawajamkubali. Mbona Bongo hapo ukisikia Ibra akatoka, kila mtu Ibra alivyotangazwa, oh jamani, msanii wa Konde Boy huyu hapa anaitwa Ibra. Yeah. Ngoma ya kwanza ya pili hivi, kila mtu anakuambia ya Harmonize ametuletea kitu. Umesikia wasanii wanavyotangazwa? Yaani mtu anakuambia kweli huyu ni msanii. Sasa wewe niambie, wasanii kabisa, wasanii unaowajua wewe wa hapa Bongo kwetu wanasikiliza nyimbo ya yule dogo wanacheka. Yaani msanii anasikiliza nyimbo ya yule dogo anacheka, yani anacheka vibaya mno. Kwa nini anacheka? Wanamdharau. Dogo yeye Doto asione kwamba yule dogo wasanii wanavyocheka nini, wanaosikiliza nyimbo ya yule dogo wanacheka, wanasikia furaha, wanamdharau, ila hawawezi kumwambia. Sisi ndo tunaongea sasa, hawawezi kumwambia wasanii wote kwanza wanamuona yule msanii wake hajui kitu, ni mtoto mdogo, hajui kuimba, inabidi afundishwe mziki. Sasa Doto anakuwa mkali kwa nini? Asiwe mkali, atulie, aelekezwe yule mtoto mziki ni hivi ni hivi ni hivi, imba hivi imba hivi. Kwanza kuandika hajui, picha linaanza.
Wewe umeisikiliza ile EP?
Nani asikilize hivi bwana? Usitafute matatizo na mimi. Mimi nikwambie usitafute matatizo na mimi. Mimi nisikilize nyimbo za ule dogo. Nasikiliza vitu gani mimi? Mimi nasikiliza. Kwanza kichwa changu kenyewe kimevurugwa hapa nilipo. Yaani kimevurugwa vibaya mno. Mimi muda wote ninapopita napitia huko kuna hiki kichwa kina mambo mengi, siwezi kusikiliza mziki wa design hiyo mimi.
Kwa nini?
Sasa kuna mziki pale. Wanafanya comedy na ule Doto. Wala waimbi mziki, wanafanya comedy. Doto anaruka ruka anakuambia maisha ndo haya, ndo haya ya Doto. Sio ya ule dogo, anamuingiza ule dogo kwenye moto. Yaani Doto tutaendelea kumsema mpaka mwisho wa siku, kama hataki ule dogo atamwacha hata kumwacha. Yaani hapo Doto aisha akanyaga, afunge mikoba vizuri. Kila siku anakunywa chai ya maziwa, sio ya rangi anayosema yeye anakunywa chai ya rangi. Anywe chai ya maziwa kwa sababu kila siku Doto atakuwa anakutana na visanga. Sisi tuko kwenye media, kama mimi Doto hanijui. Lakini mimi namjua na najua kwa kumpata Doto najua. Umeona sasa mimi Doto hanijui. Ila sasa mimi namshauri ni kwamba yule dogo aelekezwe mziki vizuri, aelekezwe bwana, mziki unaimbwa hivi, uimbaji ni hivi. Kama anaona hivyo vitu haviwezi, aachane naye, kwa sababu hakuna mtu atatoa milioni 20 yake ampe Doto eti mlete msanii wako nani? Haya, twende, picha linaanza. Ukimchukua nani? Ukimchukua nani? Ibra. Ibra huyo alikuwa Konde Boy. Yule Ibra unamjua wewe.
Aliyefunga ndoa juzi tu hapo.
Sawa sawa, hiyo sasa utajua wewe, mimi sijui. Yule dogo ukimchukua yule Ibra, mpe milioni 15. Mwambie mdogo wangu nisikilize. Njoo Dodoma hapa. Milioni 15 yako hii hapa. Mimi nishaandaa kila kitu kiko sawa. Ibra atajaza watu hivi. Sasa wewe mchukue mpeleke yule tudena tudere si nini anaimba Yesu anaimba vitu gani? Tanzania tangu ianze, jamani mnisikilize. Tangu Tanzania ianze na tangu tuijue Tanzania, hatujawahi kumpata msanii anaimba vibaya kama yule dogo. Hatujawahi kumpata msanii anaimba vibaya kama yule dogo Rema. Anaimba vibaya sana. Au labda yule dogo kuna kitu Doto anapata kwake. Sio kwamba wao suni, yani labda kuna kitu Doto anapata kwa yule dogo. Tofauti na mziki.
Wewe hauhisi kwamba Dogo Rema anampatia faida?
Hamna faida yoyote.
Lakini kuna wasanii wameonyesha nia ya kufanya naye kazi akiwemo Nandy pia.
Nisikilize nikwambie kitu. Wasanii wengi, hebu nisikilize kitu kimoja. Doto ni star. Doto ana ustaa kuwazidi mpaka wasanii wengine unawajua wewe. Kwa hiyo Doto ni kama mkubwa wa mastaa. Mwenyewe anakuthamini balozi. Sawa, ni balozi. Ina maana huwezi kumpinga. Doto msanii yoyote hapa anaweza kumwambia kitu na akamkubalia, hawezi kumkatalia. Akimkatalia anamwamshia maneno. Umeona sasa? Sio kwamba wamemkubali nani bwana wewe? Si kama kichekesho tu wamekikubali. Yule Doto anaongea maneno yake. Yaani sasa hivi ukitaka kucheka, nimerudia. Ingia mtandaoni kutana na video ya Doto. Utacheka kama hujielewi.